Zitakuwa bayana siri.
Lazima tukubali kwamba baraza ndio chombo, na ndio maana shekhe hapa, shekhe wangu wa mkoa wa Pwani aliyepewa nafasi na shekhe wa mkoa wa Dodoma, leo ndio katibu wetu, amezungumza maudhui muhimu sana juu ya uongozi, lakini akasimama katika jambo moja tu la uimamu. Na uimamu ndio kiongozi, al-imamu ni lugha ya Kiarabu, lakini maana yake kiongozi. Zamani wakati tunasoma tulikuwa tunapata ibara nyingi za mashehe mbalimbali. Al-imamu mkaa mbele, yani mtu ambaye yeye ndio kiongozi mkuu katika eneo lile. Akazungumzia maudhui ya namna baraza ilivyoweka katiba yake na ukiziangalia na katiba nyingine au mambo yanavyoendeshwa katika misikiti mingine. Ameeleza kwa fasaha, tumeelewa sote. Nadhani tukitoka hapa sote tutakuwa tumeelewa. Na ile design iliyo katika misikiti, ukiiwacha hii design iliyo kwa baraza, ile ndio inasababisha sana migogoro katika misikiti, ndio chanzo, ndio asili. Lakini msikiti ambao utaratibu ni huu, unakuwa hakuna migogoro, sababu tayari wana imamu na imamu lazima atiiwe. As-samu wa taa kwa imamu ni wajibu juu ya kila Muislamu. Sasa hatuwezi kuyaacha mambo haya ila yazungumzwe. Tunamshukuru sana Sheikh, Mwenyezi Mungu akufungulie, Mwenyezi Mungu akupe nafasi nyingine na mwenzako Sheikh Mustafa mfanye kazi kama hiyo. Alafu leo ndio nimejua kwamba kumbe na majogoo wazuri. Inaweza kuwa na jogoo lakini kumbe na kideri, lakini kumbe na majogoo wazuri unaweza kueleza kitu kaeleweka. Ninieleze kidogo tu kutilia nguvu juu ya maneno yake. Zamani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kilikuwa ni chombo ambacho mkubwa wake ni mwenyekiti na wa chini ya mwenyekiti ni katibu mkuu. Hata mufti au shekhe mkuu alikuwa ni mjumbe tu, na alikuwa hana jambo anaweza kufanya mpaka asikilizishwe na mwenyekiti, asikilizishwe na katibu. Lakini yeye kama yeye pamoja na mufti wake na mshekhe wake hana jambo katika baraza. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa ufupi, baadaye watu wakaona haiwezekani, lazima turudi kama haya aliyozungumza Sheikh Mtupa hapa Hamisi juu ya uimamu, kwamba maimamu mkuu katika nchi nani? Ni shekhe mkuu au mufti. Sasa yawaje mwenyekiti wa baraza ni mkubwa kuliko yeye? Yawaje katibu tu anayeandikia mambo na kuangalia angalia mambo ya kiutendaji awe ni mkubwa kuliko shekhe mkuu, kuliko mufti? Kuonekana hapa tumekwenda sivyo. Na nini ni kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu waliotenga nani ile katibu mara ya kwanza ilikuwa ni hao watu wa Kiingereza aliwazungumza Sheikh Mtupa. Hatusemi Kiingereza ni kibaya, tunataka kujifunza, hata mimi nimejifunza Kiingereza, nayo Kiingereza ni grammatical English nayo.
Jalla jalalu.
Sasa kwa sababu hawakusoma dini, hawawezi kuitengenezea dini jambo. Dini inatengenezwa na waliosoma, na Mungu ndio amewasema sana watu waliosoma kwamba waliosoma ndio watu wanaweza kusimamia dini. Yako mengi ni mnayajua ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafafanua kwa urefu, kila mmoja anaelewa. Kwa hiyo viongozi wakaona lazima kutengeneza utaratibu. Utaratibu wa kwanza, mara ya kwanza kulikuwa hakuna halmashauri kuu, kulikuwa na kamati kuu. Huyo mufti na mashehe wa mikoa walikuwa wajumbe tu, anaweza akanyosha kidole akakataliwa na mwenyekiti. Mufti anaweza kunyosha kidole, mwenyekiti akamkatalia, hapana, hatuwezi kumpa. Sasa utakuwa ni Muislamu kweli? Chombo cha Kiislamu hicho kiwezekani? Ikaonekana lazima kubadilisha kamati kuu kuja kwenye halmashauri kuu, kisha ikavunjwa kwamba lazima mufti awe na sauti, shekhe mkuu awe na sauti, na liundwe baraza linaloitwa baraza la ulamaa. Kwa mwaka 84 ikaundwa baraza la ulamaa, mwaka 85 na mufti ukaanza mwaka 84. Kwa nyuma ilikuwa ni shekhe mkuu tu, lakini ikaanza umufti hapo mwaka 85 maulidi na hadhara ya kule Kigoma. Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi akamvisha joho Sheikh Hemedi bin Juma Abdul Hemed la umufti kule Kigoma.
Kwa hiyo shekhe akaendelea na kazi yake ya ushekhe, lakini baadaye ikaonekana ni lazima shekhe awe na mamlaka makubwa. Ndio ikafanyika utaratibu wa mkutano hapa hapa kwenu pana baraka hapa Dodoma, mambo yote yalifanyika Dodoma. Ndio ukafanyika utaratibu wa kwamba mufti lazima awe na nguvu na awe ndio mkubwa, awe ndio imamu, ndio kiongozi. Ikavunjwa ile kwamba kiongozi kwa ni mwenyekiti, kaondoka, na ile kwa katibu mkuu ndio msaidizi wa mwenyekiti, ile ikaondoka. Ndio hii hali ambayo ipo mpaka sasa. Huu ni mukhtasari tu kwa kuelewa, kueleza ili muelewe kwa nini amesema uimamu. Sio kwamba ulibaki katika uimamu tu, hata katika ngazi ya ukubwa ya juu ilikuwa hana, ni mjumbe tu na hana sei, hawezi kusema jambo akasikiliza. Lakini sasa hivi walillahi alhamdu, kumetokea mabadiliko makubwa, kwa sababu ya mabadiliko hayo yaliyotangulia. Imetengenezwa katiba kufuata Qur'ani na Sunna, kwamba kiongozi anakuwa wa juu ni mmoja, katika msikiti ni imamu, ndio baraza iliona imamu ndio kiongozi mkuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumwa, kisha watu wakawa wanamchecheza, wanamleta msikitini, anaona huruma kwa masahaba wake kwamba anaumwa, ila akajitoa akaingia msikitini, akashindwa kuswalisha. Akamwambia Abubakar, ya Abubakar, salli binnas, Abubakar waswalishe watu. Amri inatoka kwa Mtume kwenda kwa Saidina Abubakar waswalishe watu, lakini kabla hapo hakuna mtu alikuwa anaweza kupita kule, alikuwa anapita ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio system inatakiwa lazima watu waelewe. Ilipovunjwa hii system, watu wakatengeneza tena mambo yao ya kizungu. Kwani sisi tuendeshwe na kizungu? Sisi hatuendeshwi na kizungu, hatuendeshwi na management za kizungu, tunaendeshwa na management za Qur'ani na Sunna. Basi nadhani tumeelewana mpaka hapo. Wasemaje Mungu, wasemaje Mtume, masuala ya uongozi yake yakoje? Mashekhe wamesoma mambo ya masuala ya uongozi katika Uislamu. Kisha la pili ndio hiyo management ya dunia, ni kufanya mukarana tu kwamba management ya dunia yasemaje, ile ya dini inasemaje. Kama kuna zuri kule, hamjakatazwa sio kuchukua zuri kwenye ile management ya kidunia kuileta huko, sio vibaya. Hata Qur'ani imepata msaada na mambo ambayo katika kufasirika Qur'ani ilikuwa ni vigumu kuifasiri Qur'ani, ni vigumu, lakini kuna sehemu ambazo zinahitaji namna ya kutomboa mahala, hakuwezekani kutomboa kitu ila kupata msaada katika kitu ambacho kinafanana na sio kwa Muislamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea juu ya Bakara, juu ya masuala ya watu wanapoingia motoni, mtu kaingiza motoni kisha anaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nirudishe, nirudishe. Dhamiri iliyotumika pale ni dhamiri ya watu wengi, lakini anakusudiwa ni mtu mmoja. Lakini ushahidi wa yale wamechukua katika ubeti wa mtu kafiri Imru'ul Qais, ambaye Mtume amesema ndiye atakayebeba bendera ya washahidi kuingia motoni. Katika muallaka wake amesema qifa nabki min dhikra habibi wa munzili bi siqti liwa baina dakhuli fa mghali, mpaka mwisho ni qifa ni fi'li amri ya watu wawili, lakini anayekusudiwa pale ni mmoja. Umewekwa ubeti kutia ushahidi ili kuweza kuifanya ile aya iweze kueleweka vizuri, au misemo ya namna ile iweze kueleweka vizuri. Kwa sio vibaya kuchukua jambo kando kwa ajili ya kwenda kulitengenezea huku jambo likawa zuri zaidi. Kwa hiyo Waislamu, kwa ufupi, sote tumshukuru Shekhe Mtupa, tumshukuru Shekhe Mustafa Rajab kwa mambo ambayo ametueleza juu ya masuala yanayohusiana na uongozi. Turudini kwenye Qur'an, turudini kwenye Sunna, turudini kwenye machimbuko mengine ya kidini. Maana kuna Qur'ani na Sunna, kuna ijmaa, kuna kiasi. Haya yanaitwa machimbuko mengine ambayo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania limepita humo, limepita humo. Alafu chombo hiki kimekuwa kama binadamu ya kunguni, binadamu ya kunguni.
Hata kifanya jambo zuri kiasi gani, kutokea watu kuna hamna jambo hamna lolote, wanakula tu pesa na hamna chochote. Jamani, kazi yote tunafanya hivyo ndio pesa tu. Mathalan, toka niingie mimi na vijana wangu mnawaona, Tupa huyu, Mustafa huyu na wengineo wamekuwa mbalimbali, na wakatibu kama huyu hapa nyuma, Nuhu naye njoo na suti yako njoo kaa. Tumejaribu kuminyana kwa ile slogan nilikuwa nimeiweka mimi na ile dira ambayo ninaitaka iwe ya kuondosha tofauti baina yetu sisi Waislamu, tofauti ambayo tunaijua sisi kwa muda mrefu kwamba kitu kilisababisha BAKWATA haiwezi kwenda. Watu wengi hawaipendi BAKWATA, watu wengi hawaipendi BAKWATA, ndivyo sivyo? Lakini tunaangalia kwamba tusichukulie tu kwamba watu hawaipendi BAKWATA, kuna nini? Kwani sisi kama viongozi lazima tuangalie kuna nini. Haiwezekani watu tu hawaipendi BAKWATA, kutakuwa kuna jambo labda. Tulipoligundua lile jambo, tukaona hapa lazima tutengeneze utaratibu wa kukusanya. BAKWATA ilikuwa inajiweka mbali na watu mpaka wa chini, ilikuwa inajiweka mbali, haizishirikishi taasisi nyingine, hawashirikishi mtu mmoja mmoja, hawashirikishi msikiti. Tulikuwa na hii ndio dosari. Mtu mara nyingi anampenda, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdhi man asaa ilayha. Ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu ameumba kwamba nyoyo kazi yake ni kupenda yule mtu ambaye anatendea wema. Sasa sisi BAKWATA ilikuwa haiko huko, tukaona sasa tutengeneze utaratibu wa kuwakusanya Waislamu. Tukaja na maneno kwamba tunasimamia umoja na mshikamano, tukaenda nao na tukazungumza na taasisi za wenzetu, mashehe wenzetu, tukakubaliana nao mpaka niliwahi kuambia siku moja mashehe wenzetu hao wengine, tangu tumeshika matawi tukaingia barabarani na takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Kuna jambo gani la maendeleo limepatikana baada ya takbira zile za miaka 37? Kwa mahesabu unafanya mahesabu miaka 37 tunasema takbir, kuna maendeleo gani yanapatikana? Hakuna maendeleo yaliyopatikana ndani ya miaka 37. Ilikuwa zile takbiri zote hospitali, zote mashule, zote vyuo vikuu, zote hospitali kwa ajili ya kina mama na watoto, hakuna chochote. Sasa acheni mambo hayo, tutengeneze mshikamano, tutengeneze umoja ulioamrishwa na Mungu, watasimu bihablillahi jamia, tuwe kitu kimoja. Maendeleo hayaji mahala popote ambapo watu hawajashikamana, katu abadan, haiwezi kutokea hata siku moja. Nyinyi hampatani, hamko pamoja, afanyaje maendeleo? Yanafuata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, kitu cha kwanza alifanyaje? Aliwaunganisha masahaba Muhajirina na Ansar, akawaunganisha watu wa Madina pale Ausi na Khazraj, walikuwa na magomvi ya kila siku. Fanya hivyo ili kuwafanya watu wana kauli moja ya kupatana. Wakishapatana watu wanakuwa sawa sawa, waondoshe ule umuhajirina kwamba wametoka Maka ni wahamiaji na nyinyi siku hizi wenyewe Madina hapo. Haiwezekani kama hicho kitu kama hicho. Mtume sallam akaondoa yale yote, Waislamu wakawa kitu kimoja, ukajengwa msikiti wa Mtume na maendeleo mengine yote yakawa pale, na vikao vingi vikafanyika msikitini pale. Msikiti una mambo mengi atakuja kueleza mashehe siku nyingine. Kwa hiyo tukafanya hiyo kazi na watu leo nadhani mmeona tumetulia. Amani sio kwamba inakuja yenyewe, inaletwa. Lazima muelewe, sio kwamba amani yaje yenyewe. Amani haiji kila siku. Kutokuwa na amani ndio jambo linalotakiwa na watu wengi. Sasa amani haiji, inaletwa. Yaani sisi ndio tunaleta amani, tunaizungumza amani, tunafundisha watu amani misikitini humu, darasa zinatembea mwezi wa Ramadhani, tumefanya darasa nyingi hapo na misikiti yote Tanzania nzima. Ni amani ile, ni kazi kubwa sana kuleta amani mzee. Amani ni jambo moja kubwa sana, bila amani hakuna kusali, hakuna chochote. Mimi mnajua ni amani. Kwa hiyo baraka ya amani ambayo iliyopo lazima tuienzi, lakini tunaienzi kwa mshikamano na umoja. Ndio mambo ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo nitakueleza kwamba nisisitize tu kwamba msilitukane tukane sana baraza lenu, kwa Sababu ni chombo chenu. Sheikh amesema chombo chenu ni nyinyi tu mnakaa mbali na chombo chenu. Laisa almuslim bitaani wala laani wala alfahish wala albadhi. Muislamu kuna sifa atakiwa awe nayo. Sifa ya kwanza kutia ila. Taani ni mtu mwenye kutia ila. Hata kama jambo zuri limefanywa, ma itafaa wapi? Kila ikifanya jambo zuri, kuna hamna jambo la nini. Mtu mmoja ni shawahidi zimo kule katika vitabu vya nahau. Ukitazama Ibn Aqil, utakuta Shawahid Ibn Aqil utakuta beti. Mama mmoja ilikuwa kila mumewe akimletea jambo, labda nguo hivi kamletea gunia au kitenge au nini, mbona kitenge kina mshinda cha fulani, kitenge gani cha pumbavu? Wewe unaweza ukakaa na bibi yako mtu mzima unaleta kitenge hiki, kesho akimleta kitu fulani, inafaa wapi? Mpaka yule bwana tena akakimwa, unaona kila linalofanya halifai. Siku akaingia akamwambia mkewe, aqilli llauma adhila wala itaban wa quli in asabtu laqad asaban, chachesha kulaumu. Ewe mwanamke mwingi wa kulaumu wewe, nasema siku moja ikiwa nimepatia umepatia, mbona usemi hivyo? Yaani siku zote huko sijapatia mpaka leo. Sasa BAKWATA leo toka siku mpaka leo haijapatia jamani, lazima tumepatia. Tumeunganisha watu, tumejalia mambo yalikuwa mazuri, tunapatana na watu, tuko pamoja. Leo katika msikiti wetu wa Muhammad Sadis pale makao makuu, wanakuja kuswali watu wengi, mashehe mbalimbali wanakuja, tunao. Alafu tumetengeneza uhusiano wa Tanzania na nje. Kabla ya hapo Tanzania ilikuwa huko nje haijulikani. Sisi tulio katika tablighi, mimi na wenzangu wa vijana wangu, tumetengeneza mahusiano. Leo Saudia ukienda unajulikana. Leo Saudia, juzi juzi hapa nilimwandikia Saleh Ali Sheikh ambaye ni waziri katika Diwani Malaki, katika ofisi ya mfalme. Naona ambaye sasa ni waziri daula, ni waziri wa nchi katika ofisi ya mfalme. Najuana naye kwa bwana, mimi nina haja ya vitabu, kama mufti lazima uniletee vitabu. Akasema niandikie, nikaandika, nikaenda. Juzi nimeingia kontena nzima la vitabu.
Mashaallah.
Hawa masheikh wamekuwa na ili kuweza kujengwa. Hayo yote kwa sababu ya mahusiano. Mimi nimekwenda katika ofisi ya Sudais ambaye ndio Imamu al-Haramain. Sudais, vijana wengi wenye kusoma soma hapa wanapenda sauti yake. Sudais, nimefika ofisini kwake nikamuomba aje kwenye mashindano ya Sheikh ya Sharifu Al-Adal ya Kishki. Akasema bahati mbaya inafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao mimi siwezi kutoka hapa na kazi hapa msikitini, lakini ikiwa ni kabla au baada mimi nitakuja. Nikatengeneza tena barua nyingine ya kumuomba aje mwezi wa Shaaban mwaka ule wa juzi, mwaka ule wa kuingia corona. Bahati mbaya akaingia mtu mmoja anaitwa corona. Alipoingia corona mambo yakaharibika hapa hapa, akaniambia Sheikh, siwezi kuja. Hayo ni mahusiano. Kila kanunulia juba yeye mwenyewe, kaletea vitabu ya hutuba zake toka ameanza kuhutubu mpaka siku ile nilipokwenda mimi. Maboksi kwa maboksi nimekuja nayo. Sudais. Sasa Tanzania ilikuwa inajulikana nani? Sudais alikuwa anajua Tanzania bwana. Mufti wa Saudia nilikutana naye.
Waziri wa wakfu wa Misri.
Waziri wa wakfu Masri Muhammad Mukhtar Juma Daktari. Tumetengeneza mahusiano na Masri. Leo scholarship tunapata katika ofisi ya mufti kwenda kusoma Azhar, na hivi ninavyozungumza wako vijana Azhar, na kuna semina nilipewa mimi kiupendeleo nipeleke ulama mmoja, nilipeleka huyo Sheikh Mustafa. Umekwenda kwenda umekwenda hapo, hebu muulizeni siku moja walifanyiwa nini. Kama nyinyi ni ulama mmetoka kwa mufti Sheikh Abubakar Zubeiri, kila kitu wanatafuta tafuta, nafikiri watu wana wadogo hivi, hata msikitini wanawekewa mbele, wanakaa mbele. Wamefanya ziara sehemu chungu mzima ambazo hata watu waliokwenda kusoma kule mpaka watarudi hapa hawajawahi kufanya ziara hiyo, hao wamefanya. Masri inatutambua. Mimi nimepewa wisamu. Wisamu ni medali ya mambo ya science na sanaa, ambayo ni ya tabaqatul ula. Nimepata ni watu wawili tu, waziri wa Jordan wa mambo ya wakfu na mambo ya Kiislamu na mimi mufti wa Tanzania. Tumeelewana vizuri sisi baba? Ndio mambo. Kwa hiyo basi inatujua.
Certificate na aliyenipa mimi ni rais wa Masri Abdul Fattah Sisi, ndio alinikabidhi na akanipa na certificate, ninayo certificate ambayo amesaini yeye mwenyewe. Bado mnasema BAKWATA haifanyi kazi? Jalla jalalu, haifanyi kazi vipi? Mbona mnapenda sana kuwa mataani? BAKWATA haifanyi kazi, mashehe wamekuwa wafanyi kazi ipi sasa? Kazi tunafanya kubwa, kazi tunaifanya si kubwa kuliko ile unafikiria kusema ndani ya ofisi ya BAKWATA, si nini, sisi tunafanya kazi kubwa ambayo tunajua hiyo ni miba iliyokuwa imeanguka, tunataka kuitoa ile miba kuwe kweupe. Tumefanya hivi, tulifanya hivi Moroko, tumeunganisha watu Moroko mpaka umejenga msikiti mkubwa kule.
Allah jalla jalaluhu.
Juhudi zangu zile, na kama juhudi zangu, juhudi za baraza, ni hao wote unaona hawa ndio juhudi zao, ndio juhudi zao. Nimekwenda kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania, kwa niaba ya baraza, leo tuna msikiti mkubwa sana kule. Juzi mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuchoka kwangu, nilikuwa nafanya darasa msikitini, lakini nimekwenda Moroko. Kufika Moroko kule nimeitiwa darasa kutoa darasa mbele ya mfalme. Hiyo nafasi hiyo huwezi kupata. Ukiwa umekaa juu katika kilinge kile cha juu, alafu mfalme kakaa chini, alafu wewe unatoa darasa mbele ya mfalme, alafu wanazuoni wote waliosoma mpaka madarasa yakabomoka wako pale, wamejaa pale, dakatira wanakusikiliza. Na mada yangu huko nataka kusema hivi, ambayo haiwezekani kusema hivi. Mfalme hapa sema jambo bila kuangalia unasema nini, kimtukana nini. Nikaandika mada, afu ikachukuliwa ikapelekwa wizarani, wakusanyika mashehe wakaipitia, wakaja akaambia iko sahihi na nani. Nakumbuka yuko mmoja nilibishana naye katika mambo ya irabu, akasema hapa irabu kwamba hamna, ndio irabu sio hivyo, hapo tazama kadha, tazama kadha, tazama kadha, akakubaliana na mimi.
Mashaallah. Allahu akbar.
Moroko nikatoa darasa mbele ya mfalme, na darasa lile likapendeza, likawa zuri, watu wote walikuja kunikumbatia. Kisha nikatoka pale, nikawa nafasi ya kwanza mpaka kumpa mkono mfalme. Nikamwambia salamu zako nasalimiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye ni mmoja katika wanaosali katika msikiti ambao umeujenga wewe kule Dar es Salaam, makao makuu ya BAKWATA. Akafurahi sana, ambaye Waislamu wa Tanzania wote na wa Afrika Mashariki wanakuombea kheri na baraka na nusra na taayidi kutokana na kwa msikiti mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Akafurahi sana. Hayo tumeyafanya yote, hayaonekani sio? Yaani watu hata kuona tu kwamba
Allahu akbar. Allah.
oneni mambo yanayofanya na baraza myakubali kama mfanywa. Naona bwana. Idha lam tara alhilala fasallim lirijali ra'ahu bila absar. Kama wewe hujapata kuona ule mwezi mwandamo umeandama, wakubalie wana wa kiume ambao wameuona ule mwezi kwa macho yao. Sasa baraza ni mwezi, lazima mkubali kwamba ndio chombo chenu. Alafu itakuwa ni ajabu katika nchi kuwa na vyombo vingi, alafu vyote vinasei, vyote vinaweza vikasema vikakubaliwa na nchi, itaingia vurugu, itakuwa faula, itakuwa vurugu. La yuflihu qaumun fawda la sarata lahum, hawawezi, taifa lolote haliwezi likafaulu likiwa liko vurugu vurugu tu, halina kiongozi, haiwezekani. Kwa hiyo Waislamu hawawezi wakafaulu ikiwa hawana kiongozi, lazima kiongozi awe mmoja tu. Yaani wakati wa Mtume kuna mitume wengi, wote wanazungumzia Uislamu na wote Jibrili wanakuja kwa mitume wale. Jalla jalalu, haya mambo maajabu. Lazima awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata siku ya Kiyama atakuwa peke yake yeye ndio anaongoza kila kitu, ndio shafiun wa mushaffa yeye. Imeeleweka si mpaka hapo? Lakini sisi tutashirikiana na taasisi zote, tunazipenda, tunazikubali na tunaziombea ziongezeke, ziweze kutusaidia katika kazi ya nini, ya dini. Kila mmoja anatengeneza hiki, huyu anatengeneza hiki, anatengeneza hiki. Na hivi karibuni nataka kuviita taasisi karibu zote tuzungumze namna gani tunaweza tukapata hospitali ya Kiislamu. Mimi niliitwa na jamaa wa Ansaru Sunna kule Tanga nyumbani, mimi nikakubali kwenda, nikaenda nikazungumza nao, nikatoa mawaidha, Msasa mpaka kubali kwamba wewe ni shekhe wetu na sisi tuko chini ya baraza, na kuna hospitali Mwahako. Wale watu wa Tanga hapa huko unajua Mwahako ni wapi? Kuna hospitali kubwa anajenga pale, majengo karibu 7 ya ghorofa tatu tatu majengo. Mimi jana nikazindua kule na nini, na sasa hivi wanafanya mpango wa kutaka kuniita tena, na wakaniambia shekhe, hicho kiwanja sio kikubwa wapi? Sisi twende tukafyeke, tufanye hivi, tucheke matofali, tufanye, tushirikiane. Sasa tumeshakujua wewe unakwenda wapi, unataka kuwapeleka Waislamu Tanzania wapi? Wale jamaa wameelewa, wale wameelewa, inaeleweka vizuri mpaka hapo. Tunataka kushirikiana hata sisi, tunataka kuweka watu wote tu kitu kimoja, tufanye mambo mazuri na tuinusuru nchi yetu kwa kusimamia masuala ya amani na maadili. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, kusimamia masuala ya maadili. Nyinyi mtakumbuka mtu wa kwanza kuzungumzia masuala ya ushoga nani katika Tanzania ilikuwa ni mimi. Tuwezi kuachia nchi hii inakwenda ovyo ovyo. Tutaisaidia serikali vipi? Tuisaidia vipi serikali? Lazima tuisaidie. Tutasaidia vipi taifa? Tutasaidia vipi nchi? Nchi ndio sisi. Lazima tuangalie mashehe wote wa mikoa, wilaya, kata, maimamu, mhakikishe mnazungumzia maadili, mnazungumzia amani, mnazungumzia utulivu. Tumsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ili afanye kazi akijua kwamba huko chini ana viongozi wanasimamia mambo, na si ndio wenye watu, sio wanakuja msikitini afu anakuja kwa ile imani ya kidini, akiambiwa na kiongozi wa kidini mtu anashika zaidi kuliko akiambiwa na mtu mwingine yote. Kiongozi wa kidini ana athari mbaya sana. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa dini kwenda athari nzuri, walisheni waumini mambo mazuri, walisheni waumini muongozo, mwelezee dini ikoje, yanatakiwa kufanywa ni yapi, maadili ni yapi, vijana wanaharibika, natakiwa watu waelekezwe kwenye njia iliyokuwa sawa sawa, kama alivyokuwa akifanya mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Mimi nadhani inatosha kwa sababu kuzungumza na sisi tushashika kwenye.